Hali gani mtazamaji wa TBC1, karibu katika kipindi cha elimu kwa umma, kipindi ambacho kinakusogeza karibu ili uweze kupata maarifa na taarifa kuhusiana na mambo mbalimbali yanayotokea katika jamii yetu. Na leo mtazamaji, tunaangazia kuhusu vijana. Tuko katika maadhimisho ya wiki ya vijana kitaifa. Kwa hiyo tunamwangazia kijana katika kipindi hiki cha elimu kwa umma. Kijana ni nani? Ana wajibu gani? Anapitia changamoto zipi na kwa namna gani changamoto hizo zinatatuliwa? Hayo yote na mengine mengi tutayapata katika kipindi hiki siku hii ya leo. Nipo na mgeni wetu, yeye ni kijana ambaye ni naibu waziri, ofisi ya waziri mkuu, vijana, kazi, ajira na wenye ulemavu, Mheshimiwa Patrobas Katambi. Tutazungumza naye kuhusiana na swala zima la vijana, ikiwa na yeye pia ni kijana. Karibu sana, tuwe pamoja mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kabla tujaanza kuzungumzia maadhimisho ya wiki ya vijana kitaifa, tupate tafsiri ya neno kijana. Kijana ni nani?
Tafsiri la neno kijana ni pana sana, kwa maana ya kwamba tuna hadi international conventions na protocols zinazohusiana na tafsiri za masuala ya vijana, lakini pia tunazo sera na sheria ambazo zinatafsiri masuala ya vijana. Lakini tukijikita katika tafsiri kubwa na pana, kijana nadhani ni mtu ambaye hasa kwa nchi yetu tukitafsiri ni kijana ambaye anaanzia umri wa miaka 18 mpaka miaka 35 kwa mujibu wa taarifa, kwa sababu wanaanzia katika ule ujana wa utu uzima hapo. Lakini tafsiri ya vijana imekuwa ni pana kwa maana ya kwamba kila nchi ina tafsiri kulingana na hali yake ya kiuchumi. Wapo ambao wenzetu wanatafsiri kijana ni kuanzia miaka 15 mpaka 25, lakini wapo wanaotafsiri kuanzia 15 mpaka 35, wapo wanaanzia 18 mpaka 35 na wengine wanafika mpaka 40.
Kijana wa Kitanzania ana haki zipi?
Kwanza kutambuliwa na kutokubaguliwa, ibara ya 13, lakini pia anayo haki ya kushiriki kwenye majukumu mbalimbali ya kuanzia ngazi ya kaya, familia, anayo haki ya kupata elimu. Kijana ni huo umri anahitaji mambo mengi kulingana na hiyo. Wanahitaji huduma za elimu, anahitaji huduma za malezi, makuzi, ambayo ndio wajibu mkubwa tulio nao kama ofisi ya Waziri Mkuu kuhakikisha tunashughulika na masuala ya malezi na makuzi ya vijana. Lakini zaidi kama taifa sasa tunatafsiri kijana katika kumshape au kummold katika masuala ya uzalendo wa taifa lake, mapenzi kwa nchi yake, lakini pia masuala ya utaifa, ajue taifa letu ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo tuna Tanzania Zanzibar na tuna Tanzania bara, na nini kilitokea, ajue historia ya nchi yake. Lakini pia baada ya kujiza uzalendo, sasa tuingie kwenye masuala ya maadili na makuzi. Tuna maadili yetu kama wa Afrika, lakini pia tuna maadili ya Kitanzania, tuna maadili ya nchi yetu, na maadili haya yako katika kada zote. Yapo maadili ya dini, yapo maadili ya kihistoria kwa maana ya kurithi kulingana na makabila yetu, lakini pia yapo maadili ya kitaifa. Maadili ya kitaifa tuna wajibu huo kama ofisi ya Waziri Mkuu kuweza kuhakikisha tunawasimamia vijana na kuandaa.
Vijana ni nguvu kazi ya taifa.
Sahihi.
Ofisi ya Waziri Mkuu inashiriki kwa namna gani ili kuhakikisha hii nguvu ya taifa inalindwa kutokana na majanga mbalimbali, kutokana na uhalifu, kutokana na uraibu wa madawa ya kulevya pamoja na maambukizi ya virusi vya ukimwi na ukimwi kwa ujumla?
Zile kongani zote zinazohusiana na masuala ya ukimwi, tunao NACOPHA na watu wengine katika maeneo mbalimbali, wana kongani, wana mashirikisho yao wale walioathirika na virusi vya ukimwi, kuendelea kutoa elimu, lakini pia kuhamasisha matumizi ya dawa ya kufubaza virusi vya ukimwi na utoaji wa dawa, na vituo viko karibia kote nchini. Na tatu, kufungua na kuandaa mfuko maalum sasa wa kupambana, wa kudhibiti na kupambana masuala ya ugonjwa wa ukimwi. Kwa hiyo tayari tumeshapiga hatua hiyo, tunafungua mfuko wetu tayari upo, ambapo tayari Watanzania wanaruhusiwa kuchangia, na wote mnaonisikiliza kwa mapenzi mema, changia kule, ujafa hujaumbika, huwezi jua ni ndugu yako ni wewe. Lakini pia wapo wadau wa maendeleo wanatusaidia kuchangia, na sisi wenyewe tumeendelea kufanya kama ajenda kuu. Na upande wa pili kwenye madawa ya kulevya vivyo hivyo, mamlaka ya kupambana kudhibiti na kupambana madawa ya kulevya ipo. Tunadhibiti, ndio focal point ya kwanza, kudhibiti madawa ya kulevya yasiingie nchini, kudhibiti vipenyo vyote vinavyoweza kuingiza madawa ya kulevya kwenye mabandari, Kwenye kingo zote za bahari, mito, maziwa, mipaka yetu kuilinda, kuhakikisha madawa ya kulevya hayaji, na hata madawa yale ambayo ni kemikali na bashirifu na kadhalika, na madawa mengine yote ambayo yanaingia nchini, hata mafuta, kwa mfano petroli ni kilevi kama kitachanganywa vibaya, gundi zikichanganywa gundi na petroli ni kilevi. Matumizi mazuri ya madawa haya na penyewe tunasimamia na kuratibu. Sasa ni nini hiyo ndio udhibiti wenyewe, na tayari tunayo mamlaka ambayo inafanya kazi vizuri sana, na tuna vyombo vyetu vya ulinzi na usalama wamo mle wanafanya kazi vizuri.
Utaratibu mpya wa mikopo kwa vijana upoje na ni namna gani ambavyo mnawafikia wa vijana ili kuwapa elimu waweze kujua hizi fursa zote ambazo zimewekwa kwa ajili yao?
Unaweza kuona hata fedha zinazotolewa sasa zile za mikopo za 4%, tumetoka katika kuwapa vijana kwenye kundi la watu 10. Kwa nataka vijana wajiunge vikundi vya watu 10, watu wenye ulemavu 5. Mwongozo mpya sasa tumeubadilisha baada ya malalamiko mengi kwamba sisi tunakuwa wengi, fedha haitutoshi, vijana maumivu yao. Dr. Samia Suluhu Hassan akayatafsiri. Na kwa watu wenye ulemavu alikutana nao pale Chamwino Dodoma, wa vijana alikutana nao Mwanza pale Nyamagana, akatafsiri yale maumivu ya kikundi cha watu 10, turudi kwenye mtu mmoja mmoja. Tulikuwa tunatoa mikopo ya kuanzia milioni 1 mpaka 10 na mpaka milioni 50. Sasa hivi hata mtu mmoja kijana akiwa na wazo lake zuri la biashara, anaaminika, anafahamika, kwa mwaka mzima hakuna riba, anaweza kukopa kuanzia shilingi milioni 10 mpaka milioni 50. Hayo ni mabadiliko makubwa. Lakini pia hata kwa watu wenye ulemavu tunaweza kumpa mtu mmoja kuanzia milioni 1 mpaka milioni 50, ili mradi tu amejitambulisha vizuri kwenye halmashauri, ameeleweka na jukumu ambalo analifanya. Lakini wapo wengine wamepata vijana ambao wamefungua hospitali yao. Unaona kuna maeneo mbalimbali, wengine wamefungua zahanati, tumewapa milioni 150, wapo waliopata milioni 80 na kadhalika, kulingana na hiyo. Kwa hiyo ukienda tu hakuna hayo masharti magumu. Mimi niwaombe vijana nchi hii, nenda kwa mtu anaitwa afisa maendeleo ya jamii. Umeshindwa kumuona au kumtambua jina, nenda kwa mkurugenzi wako kwenye halmashauri. Hata nenda kwa mbunge wako kwenye ofisi ya mbunge, wana makatibu. Kama wabunge wako kwenye majukumu ya serikali, na wakati mwingine huwa kuna lawama sana wabunge, wabunge sio hajaonekana nini. Yeye jukumu lake ni kwenda kutafuta fedha huko, kukutana na Mama Samia ili arudishe hela jimboni, kupitia bunge la Jamhuri ya Muungano. Sasa wale wana ofisi za makatibu, makatibu wao wakiwaona watawaratibu ili waweze kufika kwenye ofisi za halmashauri waweze kupata hizo fedha na kwa utaratibu. Kwa kweli masharti na vigezo ni yale yanayozingatiwa zaidi, ni ya wewe kufahamika na kutambulika mahali ambapo unaishi.
Kufanya tathmini, je, wametendea haki ule mkopo waliopewa au kuna wengine ambao hawajatendea haki?
Ninaweza kusema kwamba kwa kweli kwa upande wa serikali, kama ingekuwa ni kutenda haki, naipongeza sana serikali katika usimamizi na utekelezaji wa ilani na Dr. Samia Suluhu Hassan kulisimamia hilo kwamba lazima tutoe fedha. Mpaka sasa tumeshatoa bilioni 13.5 kwenye fedha hizi, lakini marejesho ya fedha hizo ni chini ya 40%. Tafsiri yake ni nini? Vijana wengi wanaopewa fedha, kumbuka haina riba, haina masharti magumu, utarudisha baadaye, lakini uaminifu kidogo umekuwa changamoto. Lakini pia upo uaminifu wa upatikanaji, nao pia ulikuwepo. Kijana anadanganywa danganywa, anaitwa kule, anastahili kupewa milioni 10, anapewa milioni 7. Alafu milioni 3 hii imeondolewa kabisa. Kuna watu tu hapo wamejidai kama mamiddlemen, wadalali wanamuumiza kijana ambaye anafanyia kazi milioni 7 kurudisha deni la milioni 10. Kuyagundua hayo ndio maana tumerudi kwenye mpango huu. Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliifuta kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa maagizo ya Mheshimiwa Rais kwamba sasa tutoe kupitia benki ili kila mtu apate haki ya kwenda pale, ili kusiwe na cha mtoto wa shangazi, wa mjomba, sijui nipe 10%, nipe hapana. Ndio tunafuta ili kurudi kuhakikisha kila kijana anapata. Kwa hiyo marejesho hayakuwa mazuri sana, lakini hatujakata tamaa kwa sababu hao walio ambao hawakufanya vizuri haimaanishi Watanzania wote watashindwa kufanya vizuri. Bado tuna imani kubwa itawasaidia. Hata kwenye mfuko huo wa maendeleo ya vijana tumeshatoa zaidi ya bilioni 8.2. Sasa hii bilioni 8 ambayo tumekwisha kuitoa 0.9, utaona kwamba kwenye marejesho mpaka tulivyotumia Mwenge wa Uhuru mwaka wa jana kuanza kufanya marejesho, ndio tulirudisha walau milioni 800 ambayo ikaja kusaidia kuiongeza kwenye kuzitoa, kwa sababu kawaida huwa tunatoa walau Bilioni 1 kwa mwaka, lakini zaidi kipindi hiki tuliongeza tena zaidi ikafikia kwa mwaka wa jana wa fedha tukatoa bilioni 1.8. Ile 8 ni ile revolving fund iliyorejeshwa na wale halmashauri ambazo zilikuwa zinapaswa kurejesha fedha zile. Kwa hiyo kuna changamoto za usimamizi, uaminifu, uadilifu kwenye miradi, lakini pia uendelezaji miradi. Kijana anashika biashara hii, anaiacha, anachukua hii, anafanya hii, lakini tunaendelea kushauriana na kuratibiana na kusaidiana kwenye hayo maeneo ili kupunguza hizo changamoto.
Programu zipi ambazo ofisi ya Waziri Mkuu imezianzisha ili kuhakikisha hawa vijana wanapata msaada?
Programu zilizopo chini ya ofisi ya Waziri Mkuu zipo ambazo zinatokana na sheria. Mojawapo ipo mpango maalum wa mfuko wa maendeleo ya vijana, ambao mfuko wa maendeleo ya vijana Youth Development Fund ulianzishwa mwaka 2017, lakini tangu kuanzishwa kwake mpaka sasa tunavyozungumza umekwisha toa kwa mwaka huu wa fedha tu 2023/24 tumetoa fedha kwa ajili ya vikundi vinavyofanya vizuri vya vijana kwa shilingi bilioni 1.2 kama Catalyst Fund ya kuchochea kile walichokianzisha. Lakini pili, tumekwisha kwa ujumla wake toka 2017 imeshatoka shilingi bilioni 8.9 kwa ajili ya kufadhili vikundi mbalimbali, kuwasaidia vijana kama upscaling capital na startup capital ili waweze kuanza kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi. Na hii haijalishi waliosoma na wasiosoma, walio kwenye kilimo, walio mijini na vijijini, fedha hii inaenda kupitia halmashauri zao. Lakini pia tuna mpango ambao unasimamiwa na ofisi ya Waziri Mkuu, lakini unatekelezwa, unasimamiwa na kuratibiwa na ofisi ya Waziri Mkuu, lakini unatekelezwa na ofisi ya Rais Utumishi, na TAMISEMI, tawala za mikoa na serikali za mitaa. Ni mpango wa kuwawezesha vijana, wanawake na watu wenye ulemavu kwa kutoa fedha za ghafi za halmashauri za mapato yote 10%, ambapo kila 4% inaenda kwa ajili ya wanawake na 4% nyingine kwa ajili ya vijana na 2% kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Hizi fedha ni zile ambazo halmashauri inakusanya fedha zote ile 10% na kuzigawanya katika hiyo 10% ili iweze kuwapa waweze kufanya miradi mbalimbali. Sasa katika tangu tuanze hiyo program 2017 mpaka sasa tumekwisha kutoa fedha zaidi ya shilingi bilioni 13.5 kwa ajili ya vikundi mbalimbali kuwawezesha wananchi hao kiuchumi, wakiwemo kundi la vijana ambao wanapata 4% ya fedha hizo. Lakini pia tuna program nyingine ya vijana hao hao ambapo serikali kupitia ofisi ya Waziri Mkuu kwa maagizo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tumeanza program ya vijana ya apprenticeship. Hawa apprenticeship ni ile kama utarajali ambapo vijana wanachukuliwa kujiandaa na kujifunza kazi kwenye maeneo mbalimbali, ambapo fedha zinalipwa na serikali kupitia vyuo mbalimbali ambako wanachukuliwa. Zaidi ya vijana 78,500 wamepata kuwa wanufaika wa programu hii ya apprenticeship, yani kuwaandaa kwa utarajali. Lakini pia tuna program nyingine ya vijana internship, kwa maana ya mafunzo, kupata uzoefu wa mafunzo kazini. Waliomaliza vyuo vikuu tunawachukua tunawapeleka TRA, kwenye taasisi mbalimbali za serikali, private sector, kwenye viwanda na maeneo mengine, ambapo zaidi ya nakumbuka vijana zaidi ya 19,000 wamekuwa wanufaika wa programu hii na ni endelevu.
Ni juhudi zipi za serikali katika kuwezesha vijana?
Juhudi ni nyingi ambazo zimefanywa na serikali. Dr. Samia Suluhu Hassan sasa imetangaza tena ajira 20,000 kwa kada ya afya na elimu. Kwa hiyo vijana wajiandae, hizo ni fursa kwao, na kuna bechi nyingine ya ajira 20,000 ambayo itakuja, zitafika 40,000. Na utakumbuka katika kipindi hicho hicho Dr. Samia Suluhu Hassan mwaka 2021-22 aliajiri tena Watanzania 40,000 ambao wote kwa sehemu msingi wanufaika ni vijana, kwa sababu ndio wanaokuwa kwenye umri wa kuajiriwa katika masharti ya ajira ambayo yanatolewa miaka 25 mpaka 31 na kadhalika. Na hata ukiangalia kwenye vyombo vya usalama wengi wanaoingia ni umri mdogo. Kwa hiyo kijana kwa kweli ni kama kuna kaupendeleo fulani hivi ambako sio kwa bahati mbaya, kwa sababu tunaamini ndio nguvu kazi ya taifa na ndio wasomi wengi na wana nguvu ya kuweza kulijenga taifa. Na tunanyongeza hata pale ukiangalia katika mifumo ya kibajeti, serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan imetoa maagizo katika kutekeleza. Tuna kazi ya kutafuta ajira milioni 8 katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na sasa hivi kwa taarifa nzuri nilionayo, Kwa ajira ambazo ni rasmi tuna uwezo wa kupata ajira walau kufikia hata 600,000 hivi kwa private sector na upande wa serikali. Lakini zisizo rasmi na za kujiajiri na utoaji wa mitaji na fursa za mikopo tunaenda zaidi ya milioni 1.6. Sasa unaweza ukaona kwamba kama tunaweza kwenda zaidi ya kiwango cha milioni, wakati mwingine kwa mwaka milioni 1.4, wakati mwingine kwa mwaka milioni 1.6, wakati mwingine milioni 1.7. Katika miradi mikubwa ya maendeleo ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan anaipampu, kuna SGR, unaona ina vijana kule ambao wako wengi, bomba la mafuta lile linatoa ajira zaidi ya 5,000 kule, kuna na zisizo za moja kwa moja na zisizo za moja kwa moja zaidi ya 7,000. Tuna bwawa la Mwalimu Nyerere, miradi mikubwa hii imetoa ajira zaidi ya 7,000. Na hizi kumbuka kwamba kuna ajira za ndani na za nje. Kuna viwanda vinakuwa na outgrowers, wakulima wanapata ajira, kuna wale wanaofanya kazi. Kuna viwanda vyetu ambavyo tumevianzisha. Kiwanda cha kwa mfano tuna kiwanda cha sukari pale Mbigiri ambacho ni mfuko wa hifadhi ya jamii zaidi ya bilioni 300 imewekwa pale, ambapo tunatarajia ajira zitakazozaliwa pale zaidi ya 1,500 na vijana zaidi ya 812 wamepata mafunzo kwenye bachi ya kwanza, kutakuwa na bachi nyingine na nyingine na nyingine. Kwenye mifugo, unenepeshaji mifugo na ufugaji wa samaki kupitia vizimba, tunao vijana 238 ambao tayari wapo kwenye mafunzo, na ofisi ya Waziri Mkuu inaendelea kuwajibika na uratibu na usimamizi, lakini pia uwezeshaji wa wale vijana katika fedha kila siku, lakini pia kila mwezi kuhakikisha wanafikia yale mafunzo, na itakuwa ni batch, watatoka hawa watakuja wengine.
Nafasi zimetoka kwa ajili ya vijana. Ni njia zipi ambazo mnazitumia katika kuhakikisha vijana wanaweza kufahamu fursa ambazo serikali imewawekea?
Programu hizi tunavyoziasisi na kuziratibu zinaanzia kwenye mchakato wa kupitishwa kama program bunge. Tunapita kwenye kamati za bunge, tunaziombea bajeti, zikipitishwa tunaenda kwenye bunge zima, ambalo bunge ni wawakilishi wa wananchi wote. Waheshimiwa wabunge kwenye majimbo yao wanayo haki pia na wajibu wa kuwaeleza wananchi katika programu mbalimbali zinazoelezwa na serikali, kwa sababu ndio wanaopitisha bajeti. Lakini pili, tunachukua wajibu mkubwa wa kutoa elimu kwa umma kama hivi kupitia TBC, kuwaeleza vijana fursa hizi kwamba zipo. Na tatu, halmashauri zote nchini ambazo ndio ziko na wananchi mpaka kwenye vitu wa mitaa, vitongoji na vijiji, lakini pia wale magavana waliopo kule, kwa maana maafisa tawala, maafisa tarafa, maafisa tawala wa wilaya, lakini pia wenye viti, madiwani na kadhalika, wanapaswa kuzitangaza fursa hizi na wakurugenzi kujua kwamba hizi program zipo. Waheshimiwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wakuu wa wilaya wanapaswa kuziimba na kuzieleza kwa wananchi ili waweze kuzifikia, na zinaanzia kwenye halmashauri. Wana halmashauri zinawatambua wale watu na baadaye yanatangazwa, na tunaweka matangazo ya wazi ili vijana hawa waweze kupata hiyo fursa. Mtakumbuka kwenye vyombo vya habari hizi program na project mbalimbali tumekuwa tukizitangaza ili vijana wachangamkie hizo fursa, lakini zaidi kupitia tawala za mikoa na serikali za mitaa, kwa sababu ndio zina watu kule chini. Na pia katika hizo program ili vijana waweze nasema waweze kupata, hata kama imetokea kule kwenye halmashauri haijapewa ushirikiano, ofisi ya Waziri Mkuu iko wazi, tuna blog, tuna Instagram page, tuna nini, zote tumekuwa tukiwakutanisha wakati wote kuambia vijana hawa wanaweza wakapata hizo fursa. Kwa hiyo ni jambo la wazi na ni public, ni vijana tu kufuatilia taarifa kwenye vyombo mbalimbali vya habari, lakini pia kupitia serikali yao, kupitia wabunge wao, wawakilishi wao, madiwani, lakini pia kwenda halmashauri pale, na matangazo huwekwa katika halmashauri zote kote nchini na ofisi za watendaji wa kata, watendaji wa mitaa na vijiji. Kwa hiyo ni jambo la wazi ambalo vijana tu kwa kweli waweze kutumia fursa hiyo kuweza kuchangamkia hizo fursa.
Kwa nini tunaadhimisha wiki ya vijana kitaifa?
Asante. Ni takwa kwanza la Umoja wa Mataifa katika resolution ambazo zimefikiwa na sisi tunatekeleza, ni sehemu yake, lakini pia tu kwamba tunatekeleza, hata sisi wenyewe tulikuwa tuna utaratibu wetu kama nchi wa kuazimisha na makundi mbalimbali kama jinsi ilivyo siku ya wanawake duniani tarehe 8 Machi, na wa vijana pia nao pia sisi tunayo. Katika kuitafsiri ya kimataifa tukaipanga tarehe 8 mpaka tarehe 14 sisi kuitafsiri kuwa ndio wiki ya vijana, lakini pia kilele cha wiki ya vijana tarehe 14, ambapo lengo ni kuwakutanisha vijana kwanza nchi nzima kulingana na makundi mbalimbali, wakutane pamoja waweze kushare Na kubadilishana mawazo, lakini pia mitazamo mbalimbali kuhusu taifa lao, lakini pia kuhusu fursa mbalimbali ambazo zipo na kupata elimu juu ya mambo mbalimbali ambayo yanaendelea katika nchi yao. Moja ya elimu ni pamoja na haya ambayo tunasema kama sehemu ya serikali kutengeneza mazingira wezeshi kwa vijana. Lakini pili, kujua fursa zinazotoka ndani na nje ya nchi, na tatu, kujua fursa za kifedha, fursa za kiuchumi, fursa za uwezeshaji na mikopo, na nne ni kujua mipango iliyopo ya kisera na kisheria, na tano ni kuwakutanisha sasa wa vijana ili waweze kuingia katika makongamano na kujadili mada mbalimbali ambazo zinawahusu, ili tuweze kupata sasa sisi kama serikali maoni yao, makusudio yao na mitazamo yao. Unajua hauwezi kuhudumia tu kundi bila kulisikiliza na lenyewe linataka nini. Kwa hiyo tunawahudumia baada ya kuwasikiliza na kujua matakwa yao ni yapi ili tuweze kuwahudumia vizuri zaidi. Na mwisho ni kuwakutanisha wao na viongozi wao wakuu.
Kauli mbiu hii inasema vijana na ujuzi rafiki wa mazingira kwa maendeleo endelevu.
Ndio.
Naona kuna vitu vimezungumzwa, ujuzi, mazingira na maendeleo endelevu. Ningependa uzungumze na kijana kwa kifupi tu kuhusiana na kauli mbiu ya mwaka huu.
Kauli mbiu ya mwaka huu inalenga kutafsiri muktadha mzima wa mahitaji yaliyopo. Vijana wanahitaji kuwa na ujuzi. Ili tuwe na nguvu kazi ya taifa inayoweza kuzalisha, lazima iwe na ujuzi. Na ujuzi huu sio lazima uwe wa darasani, wala uwe na maarifa ya kutengeneza kitu au kutatua changamoto yoyote. Na ujuzi huu ndio ambao nimeeleza katika mifumo ya elimu tumeweza kufanikiwa kuweka elimu bila malipo mpaka kidato cha sita. Sasa Dr. Samia Suluhu Hassan amefika. Kwa hiyo ina maana ule akisoma kijana pale amepata ujuzi. Lakini pia vyuo vikuu umeona tunatoa mikopo, na sasa tunaenda kwenye kutoa mikopo mpaka kwenye vyuo vya ufundi ambavyo vinajengwa kwenye halmashauri zote nchi nzima. Kwamba ni rahisi dunia ya leo kufanya kazi ndani au nje ya nchi. Kama mnavyoona Wachina idadi yao wako bilioni 1.4, ni zaidi ya watu wote Afrika. Lakini kwa sababu wana ujuzi Mchina, haijalishi cheti, yeye ukimwambia tengeneza gari hapa atatengeneza. Kwa hiyo lazima ujuzi, zile skills na knowledge, maarifa ndiyo kitu pekee ambacho dunia ya leo inataka, kwa sababu maarifa na ujuzi itakusaidia wewe kutatua changamoto, na watatuzi wa changamoto hulipwa na hupata kipato. Wewe ukiwa mtatuzi wa changamoto, changamoto ikiwa kubwa na ukaitatua, na pesa yako utakuwa kubwa. Ukitatua changamoto ndogo na malipo yake yatakuwa kidogo pia. Kwa hiyo ndio maana unaona kuna tofauti kati ya fundi na saidia fundi. Saidia fundi yeye anatatua changamoto tu ya kumpa fundi tofali akiwa juu kule. Kwa mapato yake atalipwa kwa siku. Lakini fundi yule ambaye ndio amebeba kandarasi yote nzima, kwa maarifa na ujuzi wake wa kujenga lile jengo, malipo yake yatakuwa makubwa. Kwa hiyo the higher the problem, the higher the payment. Sawa? Kama tatizo ni la kati, malipo yako yatakuwa ya kati. Na kama wewe utakuwa na ujuzi ambao utatatua tatizo ambalo wengi wanashindwa kulitatua, malipo yako yatakuwa makubwa duniani na utakuwa tajiri. Kwa hiyo jambo la dunia ya leo, tafsiri yake sisi tumeitafsiri kwamba dunia ya leo inahitaji maarifa na ujuzi, wala sio kiwango cha degree wala PhD wala nini. Yule anayeweza kutatua changamoto haijalishi ana elimu au hana elimu, lakini elimu umuhimu wake ni kwamba inamsaidia mtu ambaye ana maarifa na ujuzi kuyafanya katika njia ya tofauti zaidi na kwa haraka zaidi. Kwa hiyo tunasisitiza zote kwenye elimu, lakini pia ujuzi, na ndio maana tuna program hapa za wanagenzi, urasimishaji ujuzi, waliopata recognition of prior learning, ambao walipata elimu nje ya utaratibu na kuwarasimisha ili kuweza kuenda. Lakini pia kwenye swala la mazingira, bila mazingira kuwa safi na salama ni hatari kwa sisi kuishi hapa duniani. Kwa hiyo tutatoweka kama kizazi. Sasa mazingira lazima sio tu yale ya hali ya miti, uwepo wa uoto na kadhalika, ambao ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba tunatunza mazingira yetu yaweze kututunza na sisi. Sisi tunaishi kwa sababu mazingira ni rafiki. Tukiwa na mazingira ambayo yana uchafu mwingi, yana vihatarishi vingi, yana kemikali nyingi, hakuna miti, tutahangaika kwa jangwa, tutahangaika kwa kuwepo na kemikali, tutakufa. Kwa hiyo mazingira mengine pia ni haya sasa, mazingira wezeshi tafsiri yake. Kwa hiyo kuna mazingira halisia ya kijiografia, lakini pia kuna mazingira wezeshi ambayo ni yanatengeneza mazingira ya yeye kuweza kupata fursa za ajira, fursa za mitaji, lakini pia fursa za kujitambua na kujipambanua kwa maarifa na ujuzi alionao ili aweze kushiriki katika ujenzi wa taifa. Kwa hiyo ni tafsiri pana ili kuweza kuleta sasa maendeleo. Kwa hatuwezi kupata maendeleo kama tuna taifa ambalo watu wake hawana ujuzi na maarifa, lakini pia hatuwezi kupata maendeleo kama mazingira hayaruhusu Wa kufanya kazi, kupewa fursa, kujiajiri, kupewa mitaji na fursa nyingine mbalimbali. Nakushukuru sana.
Na mtazamaji wa TBC1, na mpaka hapa hatuna la ziada katika kipindi cha elimu kwa umma. Jina langu ni Godliver Yanga, endelea kutazama TBC1.